Hikima gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaleta fardhi ya siyam, kufunga somo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika njia kufikisha mwanadamu, njia ilikuwa rahisi kufikisha mwanadamu kwa ucha Mungu, ile nafsi kuifanyia mujahada ni sacrifice ile nafsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faiblesse alitumba nayo sisi binadamu ni tumbo. Yote tunatafuta utajiri, tunatafuta watuongezee ma promotion kwenye makazi na biashara tunafanya kwa kupata mali zaidi, na tija yake ni nini? Ni ya kuingia tumboni. Hikma ya pili ni madrasatu sabr. Hakuna kitu ya pili na kuja mtihani kwa Uislamu kama sabr. Kweli tuliona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatia mwenye kuwa na subra, anawaahidi malipo yaliyokuwa makubwa zaidi, inama yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na tukazungumzia tatu, altizam bi shukri almun'im. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, hikma yake ya tatu tukazungumzia ni kudumisha shukrani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale alituneemesha. Wewe alikuneemesha mambo mengi yenye wenzako Waislamu hawana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil hadith anasema, usiangalie mwenye alikuwa juu yako, umwangalie aliyekuwa chini yako. Wewe tizama mambo ngapi neema Mwenyezi Mungu hakuneemesha, hakumneemesha ndugu yako mwingine. Na kutokuwa reconnaissance neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iye neema huwa ni ndoa ama na kujalia wewe usifikite tena ile neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa amma wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtaendelea kunishukuru kwa neema basi nitawazidishia. Ya nne tukazungumzia tazkia bila akhlaq. Tukazungumzia semaine passée, Muislamu yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ananyenyekea, mtulivu, ana imani na ana ile ucha Mungu. Ile ni madrasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia sisi kuendelea nayo maishani kwetu, sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Comportement, attitude utatoka nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatakikana ni attitude upate kuendelea nayo baada ya mwezi wa Ramadhani. Ni wasilatul qari aduullah iblis, ni njia nyingine. Hikma ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni njia ya emwa ya kujalia Muislamu yoyote anaweza kuwa shujaa, anaweza kuwa na nguvu ya kukombatre shetani. Muislamu yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani shetani hamkurubie. Ikiwa Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani anaweza kupigana na shetani, kumupinga shetani katika mambo yake yote, maana yake Mwenyezi Mungu alitaka tukatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee kupigana vita na ibilisi. Hivyo hivyo tulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ya mwisho tadhiyiki majari li shetani, na ya mwisho katika hikma ya siyam ya somo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuifinya ile manjia zote anapitiaka ibilisi katika viwiliwili zetu. Ni ibilisi kuna manjia anapitia. Mwenyezi Mungu alijalia kuwa sisi zile njia zote zenye ibilisi huwa anaingilia zote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia sisi tunazifunga. Kwa nini? Kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa kama ni protection yetu.